Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BuborankTV? Kipindi ni btrending. As you know, bado tuko Rock City Mwanza na tulikuwa hapa kwa ajili ya Talent Value Festival, lakini leo tumepata nafasi ya kufika kwenye saluni ya Khadija Ziota. Huyu ni msanii wa Bongo Flava, tutapiga naye story kibao. Kitu tunachotakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea ku stick around na usibanduke hapa. Unamjua Khadija Ziota, Mrs. Harmorapa. Kwa tutapiga naye story kibao, stick around. Bwana sister, mambo vipi?
Safi.
Harakati zinasemaje?
Harakati ziko poa.
Zidi kudamshi tu unang'aa hivi yani kama malaika.
Ya jamani, kudamshi ni kawaida yangu kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa kujimekimeki.
Dada wa Mwanza Rock City, yani ndo dada yao.
Ya ndo dada yao Rock City Princess.
Mishe zinasemaje lakini naona duka nini linaendelea kupendeza sana, limekuwa zuri sana.
Ya biashara iko poa, tunaendelea. Unajua katika biashara unatakiwa upambane.
Unapambana kweli kweli.
Unatakiwa upambane kweli kweli.
Hivi Harmorapa alihusika kidogo kwenye kuchangia chochote hapa?
Harmorapa, yani Harmorapa hapa hajahusika hata kidogo.
Wewe ni superwoman, umekomaa mwenyewe.
Ya ni superwoman.
Tulimuona bana Harmorapa aliweka mabandage pale mguuni nini kama vile ameenda kukatwa kwa kidole ili arudi na lile Land Cruiser sijui ni Prado lile. Vipi alikuhusisha kuhusu kukatwa kidole chake kile?
Yaani kwa kweli huyu mwanaume mimi mwenyewe nilisikia tu hiyo issue, isipokuwa hajawahi kuniambia, hakuwahi kuniambia kama anakwenda Zimbabwe kwa ajili ya kukata kidole, kwa sababu mimi mwenyewe nisingemkubalia. Issue za kipumbafu zile. Ukate kidole afu baadaye iweje? Kwa sababu unavyosikia wengi wao wanakatwa kidole alafu hata hawadumu. Wanakaa tu baada ya mwaka mmoja unapewa pesa kibao na gari, baada ya mwaka mmoja tu pesa za kishirikina unaondoka. Hasa hiyo ya kazi gani? Haina hata faida yoyote. Yule ni mjinga sana, hakunihusisha mimi. Na laiti angenihusisha, nisingekubali huo upumbavu.
Ni kweli au unajua Harmorapa naye ni mtu fulani wa mambo mengi yule, ni kweli kabisa?
Ya ni kweli alikatwa.
Gari amerudi nalo.
Na ya na gari yuko nalo.
Yuko wapi sasa hivi Harmorapa? Na tuone ukaribu wenu sana kama vile yani.
Harmorapa niko naye, lakini si unajua katika ndoa kuna mambo mengi. Tunagombana, tunapatana, tunagombana, tunapatana, lakini ndio hivyo, ndio maisha yenyewe. Kwa sababu nitafanyaje? Ndio wanaume wa kibongo, ndio nyinyi wanaume wetu sasa hivi mlivyo. Tutafanyaje? Lazima tuwazoee.
Okay, sisi hapa kama BuborankTV tulikuja hapa Mwanza kwa ajili ya tamasha letu ile hapa linaitwa Talent Value Festival. Yeah, ila pale inaonekana vizuri kabisa. Lengo lake ilikuwa ni kusupport vipaji kutoka hapa Mwanza, Rock City. Tulifanyia pale The Dream. Unavyoona watu au wadau wanakuja kusupport vitu vya entertainment especially hapa Rock City Mwanza. Kwako waga unalichukuliaje hili swala?
Ya kikweli kabisa mimi mwenyewe na support. Kwanza kitu cha kwanza kabisa napenda sana kusupport vijana, napenda sana kuwasupport vijana wenye vipaji, kwa sababu kuna vijana ambao wana uwezo mkubwa, wanaimba, yani wanaimba kweli kweli, yani wanaimba mpaka wanasema kweli huyu kweli anaimba, mimi mwenyewe nacheza. Ndio hivyo. So napenda sana, yani napenda mno.
Ni kitu kizuri sana hichi kilichofanyika, si ndio?
Yani kitu kikubwa, kikubwa sana, ni kizuri.
Hapo tulikupatia mwaliko wako, hujatujibu kwa nini haukuja.
Ya kikweli nilikuwa nimebanana tu kutokana na majukumu ya pale na hapa. Ya kipindi hicho kuna mambo yaliingiliana kidogo, nikawa nimeenda nyumbani Igunga. Ndio maana sikuweza kuja. Pia naombeni sana wasanii mnisamee, mashabiki pia sikuweza kuhudhuria kwa sababu nilipata mwaliko mkubwa sana kwa heshima, lakini sikuweza kutokea. Naombeni mnisamee sana.
Wakusamea kwa sababu wameelewa ulichowaelezea bwana. Okay, turudi hapa kwenye swala lako la muziki sasa hapa. Mara ya mwisho umetoa nyimbo na Best Nasso, si ndio? Yes, ile nyimbo kwanza kwa ambaye hajaifahamu kabisa inaitwaje?
Ya nyimbo yangu inaitwa Twanga, nimefanya na Best Nasso. Jamani, nyimbo nzuri, mkwende YouTube mkasubscribe, mkatazama, muwe wa kwanza kutizama.
Okay, inaitwa Twanga na umefanya na Best Nasso. Kwa nini uliamua kumchagua Best Nasso na sio msanii mwingine kabisa?
Niliamua kufanya na Best Nasso kwa sababu ni msanii mwenzetu wa kanda ya Ziwa, tunampenda, tunamkubali. Ya, hivyo.
Unamkubali. Sasa hata kanda ya Ziwa si wapo wengi.
Ndio, wako wengi ndio. Nitafanya nao pia na wengine pia bado.
Oh, I expect makolabo ya kutosha, au sio?
Ya makolabo ya kutosha.
Na ngoma ya Twanga inaonekana ni ngoma fulani tu kwa ajili ya kubang na nini na vitu kama hivyo, si ndio? Haina story yoyote na uhalisia wa maisha yako.
Hapana, haina story yoyote uhalisia.
Mwanza kuna wasanii wengi sana wanafanya vizuri sana kwenye game Especially hapa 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 Rock City. Lakini kwa sasa hivi kama vile wasanii wengi ambao mnatoka Mwanza amtoboi katika ile market ya Tanzania nzima, unajua eh? Kwa shida inakuwa wapi kwa wasanii wa Mwanza?
Yeah, nadhani ni kupuuzia pia na kukaa kando, kutokaza zaidi kwenye mziki. Nafikiria ni hicho tu, kwa sababu msanii ukiwa kama msanii inahitaji uweze kupambana sana ili uweze kufikia malengo yako. Aidha kuna wasanii wengine kutoka sehemu zingine tu mikoani, aidha Mbeya huko wapi, mbona wanakwenda mbali na wanafika. Kulingana tu na hope ya mtu anataka afanye afike wapi. Yeah. Mimi nafikiria ni hicho tu, na uvivu, uzembe wa mtu tu yeye mwenyewe.
Ni wanawake wachache sana ambao wanafanya muziki at the same time wanafanya pia biashara na wanafanya vizuri. Mojawapo ni kina Shilole na kuona wewe sasa hivi naona hata Malkia Karen pia anafanya muziki lakini ana ofisi yake ya kuuza juisi na vitu kama hivyo. Sasa nataka nirudi kwa upande wako wewe sasa kama Khadija Ziota. Kunakuwa kuna changamoto yoyote kufanya hivi vitu viwili? Maana ni vitu vikubwa sana vyote.
Kwa upande wangu mimi hamna changamoto yoyote, kwa sababu mimi kama mimi nafanya vitu vingi sana, nafanya movie, nafanya mziki, na hapa nina saluni na duka la nguo pia. Nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini ni kubalance tu muda wako. Yeah.
Wewe muda ndio unaozingatia sana.
Muda tu ndo naozingatia sana. Lakini kiupande mwingine hata mimi pia inaniwia wakati mgumu. Ukishakuwa na vitu vingi ndio tunarudi kule kule. Ukishakuwa na vitu vingi sana unashindwa kwenda mbele zaidi, kwa sababu inabidi ubeze sana kwenye biashara. Kwa sababu biashara ndio inayokupatia pesa. Yeah. Kwenye mambo ya entertainment siamini kabisa kama yanaweza kanipatia pesa mimi, lakini nabezi sana, napenda kubezi kwenye biashara kwa sababu biashara yangu mimi ndio inayonipatia pesa.
Wasanii wengi ambao wanakuwa wanatoka mikoani, ukiachana na kule Dar es Salaam kule, wanakuwaga wanaamini kwamba ukifika Dar ndo unaweza ukatoboa kwenye game yako ya muziki, si ndio? Lakini tunaona wewe umeweza hadi kufungua biashara yako hapa hapa Mwanza na unafanyia muziki wako ukiwa Mwanza na bado unaendelea kuwa Khadija Ziota yule ambaye watu wanamfahamu kweli kweli, si ndio? Unaamini nini katika Mwanza?
Mimi katika Mwanza naamini kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana kabisa. Sio lazima tu eti wasanii. Yaani hili jambo nawaambia wasanii wenzangu kutoka Mwanza. Sio lazima mpaka uende Dar es Salaam ndio kila kitu chako kiwe sawa, hapana. Unaweza ukafanya mambo yako hapa hapa Dar es Salaam tu, ukapanda ndege mara moja, hata bila ndege, ukakwenda kwa basi, ukaenda ukafanya entertainment zako, ukafanya vurugu zako and then ukarudi, kama mimi ninavyofanyaga. Na nafanya mambo yangu Dar es Salaam pa, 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 namaliza na narudi zangu Mwanza. Sio lazima tu uende Dar es Salaam ndio utanini, hapana, hapana. Yaani wasanii wenzangu nawaambia, kama unaishi Mwanza, unapatia pesa Mwanza, usijidanganye eti oh, mimi mpaka niende Dar es Salaam ndio nitatoboa. Hapana, unaweza kwenda kule ndio ka drop kabisa.
Hivi unaamini katika kiki kwenye mziki kwamba kiki inaweza ikasupport mziki?
Hapana, si sana, lakini ndio inaweza support kwa namna fulani, lakini si sana, kwa sababu baada ya kiki hapo mziki wako utaufanyaje? Msanii unatakiwa uimbe, uimbe kweli kweli. Kama wewe una kipaji uimbe, yani bila yani usifanye mavurugu mengi wala nini, kwa sababu haya utafanya tena nani baada ya hapo kiki imekata, utafanyaje mziki wako?
Lakini tunaona wasanii wakubwa ndo wanachokifanya. Kina wewe unawafahamu wasanii wakubwa, vurugu ni nyingi kama unavyosema, lakini at the same time na mziki wao tunaona unatembea. Kwa hii kiki haisaidii kabisa kwa chochote.
Hapana, naomba niongee ukweli. Kiukweli kabisa wasanii wote sasa hivi asikudanganye mtu. Hamna msanii ambaye afanye kiki. Yaani kila msanii anakurupuka na kiki, na kiki ya. Hata Harmonize na Kajala wamekurupuka na kiki lao hilo, walikuwa wanadanganyana, wanadanganya Watanzania, oh hawako pamoja, hawako pamoja, lakini walikuwa wako pamoja, sisi tunajua wako pamoja, mpaka baadaye wakatengeneza attention yao ilivyokaa vizuri wakalipua jambo lao. Jambo lao hili hapo linakwenda. Yote yao ni kiki tu, hamna lolote, hamna kitu chochote. Wako kwenye majimu yao, sijui wanafanya nini, vurugu zao, yani mambo ni mengi, yani wanawapasua vichwa wa Tanzania. Yote yani makiki tu, ili mradi mambo yao yafanyaje, yaende. Wewe unahangaika, unaweka bando, unahangaika masaa 24 unakosa hata pesa ya chakula, uweke bando waangalie Kajala na Harmonize.
Wanawapasua tu vichwa. Yaani yote yale ni makiki. Yeah. Ndio hivyo hivyo na kwa Simba na yeye. Simba na yeye kiki zake ni wanawake zake. Apiganishe wanawake zake, kiki zake ziende. Mnahangaika watu, oh sijui leo kafanyaje, leo sijui kafanyaje huyo mke wake. Oh sijui nini. Ndio hivyo, yani hamna mziki bila kiki, asikuambie mtu. Hata yule ambao wa zamani alikuwa afanya kiki, sasa hivi tunaona wanafanya kiki. Yaani unaweza ukaiona hii hapa, yani ikakuumiza. Kuna kiki zingine zinakuumiza kabisa kichwa. Unaifikiria hivi hii ni kiki, lakini kwa sisi tunaokaa ukicheki tu umekwenda mmoja mbili na pa, mbona hii unakaa unatulia, umeelewa? Ya hivyo. Kuna kiki zingine za kipumbafu, yani mara moja tunajua hiki, lakini kuna kiki zingine zinatengenezwa mpaka unaumiza kichwa, yani unajiuliza hivi ni kiki? Yaani unaweza ukakuta watu wamekaa shikaji wanalumbana kabisa, hamna, hii sio kiki, mpaka wanapigana, sio kiki. Unawatizama unacheka. Ndio hivyo jamani, mziki bila kiki haujaenda.
Okay, nataka nikuulize kitu kimoja kwamba kila msanii anakuwaga anajiandaa kwa ajili ya kufanya show au performance. Wewe ni kitu gani waga unazingatia kabla ya kupanda kwenye stage?
Ya kiukweli mimi vitu ambavyo huwa nazingatia kabla ya kupanda jukwani, huwa nazingatia kwanza muonekano, nipendeze, nipake makeup fulani hivi ya uchokozi, nipendeze, mavazi yangu yawe nadhifu. Na kitu kingine naangalia mashabiki, ya vitu kama hivyo.
Okay, bana sister, tumepiga story nyingi kibao sana na mimi ni washabiki zako watakuwa wameenjoy sana. Na sasa wakati tunamalizia kabisa, wanakutazama, kuna chochote cha kuachia washabiki lakini pia wasanii wenzako?
Ya kiukweli washabiki wangu, endeleeni kunisupport mimi hapa Khadija Ziota, mke wa Harmorapa, mwenyewe kabisa original, sio photocopy jamani. Hata mume wangu akinikataa mimi bado tunampenda. Endeleeni kunisupport. Na kuhusiana na wasanii wenzangu jamani, naombeni tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii. Kama unaimba imba kweli, yani unatakiwa uimbe, usifanye mchezo. Kama unafanya mchezo shauri lako. Utaona tu wenzi wao wanakwenda. Unatakiwa msanii upambane, tena hasa wasanii wenzangu wa huku kanda ya Ziwa. Nawaomba vijana, pambaneni, pambania nafasi ulionayo, ujaribu kufight sana kwa hicho kidogo ulichokuwa nacho. Pambana, yani jipambanie mwenyewe ili uweze kwenda mbele zaidi. Hicho tu.
Bana, okay. Umetisha sana lakini kuna swali la kizushi hapa. Unajua Mandonga Shilole alisema kwamba akiwekwa kwenye na Mandonga kwenye ulingo anaweza akampasua yani ndani ya raundi ya kwanza, si ndio? Wewe vipi kwa upande wako?
Mandonga ya kwanza, Mandonga ametuaibisha sana, ametuaibisha sana. Yaani mimi nilikuwa najua kwa alivyokuwa anaongea, najua yani sijui itakuwaje siku hiyo aisee. Ni yani nilikuwa najua siku hiyo atapiga round ya kwanza tu, yani kashamaliza mchezo, kumbe hamna kila kitu. Yaani kiukweli mimi naomba pambano na Mandonga. Mandonga kama unanisikia, naomba pambano mechi na wewe. Yeah.
Mandonga anakuangalia sasa hivi pale, atakufuatilia mpaka aje hapo kwako Khadija.
Ah, wewe.
Uko tayari?
Niko tayari kwa gharama yoyote ile.
Raundi ya ngapi unamwangusha?
Yaani raundi ya kwanza tu. Yaani raundi ya kwanza tu. Yaani hapa gym ya kutosha, ngumi za kutosha. Mandonga ana kila kitu. Yaani mimi nilikuwa nafikiri kwa yani ana yani kumbe yani mimi nitamtoa raundi ya kwanza, yani ile raundi ya kwanza, achana na Shilole. Yani raundi ya kwanza tunampoteza. Piga kweli kweli, mimi napiga mimi. Ha.
Watu wa Tabora mnavurugu je? Bana, tulikuwa tunapiga story na Khadija Ziota, msanii kutoka hapa Rock City Mwanza, ana represent Bongo Flava to the world, hivyo tunasema yes, stick around kwenye mitandao yake ya kijamii, amekutajia pia hapo kama Khadija Ziota, utakuwa umetisha kinyamwezi. Behind the camera alikuwa ni director G Love, unaweza kumcheki Instagram, anapatikana kama G Love. Bila kusahau usiache kusubscribe our YouTube channel, tunapatikana kama BUBOrankTV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo BUBOrankTV. I go by the name Bubo the Bad Presenter in town. Ciao.